A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu unanitazama kwa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kwanza nitaanza kukuwekea klipu fupi leo ili usikie misukosuko na namna gani shetani anavyowavuruga, alafu tuendelee kuelezana kazi za shetani dhidi ya wanadamu. Watu wengi wamekuwa na matatizo haya hawajui, na hasa wakina mama. Sasa hebu tuwekee hiyo clip ya sauti, usiweke sura ndugu mwandishi, tuwekee hizo sauti ili watu wasikie. Hebu zisikilize.
Basi basi basi, utaniua. Basi baba, toa mafuta, toa mafuta.
Wewe sema vizuri, sema vizuri. Umetoka wapi?
Asante baba, wacha tuseme baba, mafuta yanatuchoma jamani, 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 jamani. Tunatoka, tunatoka baba, tunatoka baba. Wacha turudi tulikotumwa, tumekaa muda mrefu baba, muda mrefu sana ya. Mafuta yanaunguza jamani mwe.
Hizo ni sauti za watu ambao wamekuwa wakifika hapa kwangu, na tunaziweka hivi sio kwa kutisha watu, tunaziweka hivi kama ushuhuda na maelekezo na namna gani ujue kazi kubwa tunayoifanya, na ikufundishe kwamba watu kweli wameathirika. Sasa leo nitataja dalili karibuni 30 za mtu aliyeathiriwa na uchawi na majini, na nakuomba unisikilize kwa umakini kabisa. Inawezekana wewe, ndugu yako, jamaa yako anazo dalili hizi. Fanya utakavyofanya, nenda utakako kwenda, fanya utakalolijua. Hakuna kliniki ya jini, hakuna hospitali ya shetani, hakuna jambo lolote la kuweza kumdhibiti shetani, ila ni kurudi kwa wajuzi, kurudi kwa wajuzi. Na bahati nzuri sisi tunatumia mafuta yetu haya hapa kama unavyoyaona. Popote ulipo tupo, uwe Uingereza, uwe Marekani, uwe Tanzania, uwe Omani, Dubai, Qatar, Saudi Arabia, sisi tupo. Na kwa kweli ufike ukubali kwamba kama hujui hujui, wafuate tu wanaojua. Kwa nini umpe shetani nafasi? Sasa ukishatupigia simu yetu kwa WhatsApp hiyo, huduma yetu tunaituma kwa DHL. Sasa naingia kutaja dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Naomba unisikilize. Dalili za mtu aliyeingiwa na shetani wa kijini. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini, yani ana shetani wa kijini kwenye mwili wake na asijitokeze wala hapandi, ikawa anasumbuliwa na maumivu tu, yani anapata maumivu ya mwili au tafrani za kindoa au tafrani za kitendo cha ndoa au tafrani za kikazi, akashindwa kuelewa ni nini kinachoendelea katika maisha yake. Yani akashindwa kujua hizi tafrani ni nini kinachoendelea katika maisha yangu. Sasa inaweza kuangalia channel ya Sheikh Mwaipopo ikawa ni faida kubwa sana kwako, na inshallah nisikilize. Zifuatazo ni dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi au na shetani wa kijini. Dalili ya kwanza ni kuumwa kichwa upande mmoja, yani kinakuwa kinaumwa upande mmoja, masikio, meno na mgongo, kiuno na kubanwa na kifua. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali sana. Naomba usikilize dalili hizi, unaweza ukawa unazo halafu ukajikuta unajilaumu, ima kwa kudharau vitu, ima kwa kutokujua, ima kwa kujifanya unajua na kumbe hujui. Hii Qur'ani Mwenyezi Mungu amewasifu watu wanaojua ndani ya hii Qur'ani. Anasema wawi sawa wanaojua na wasiojua, hamwezi kuwa sawa. Uwe unajua wizi na huyu asiyejua wizi, hamwezi mkawa sawa. Uwe unajua kufanya ibada na asiyejua kufanya ibada, hamwezi mkawa sawa. Uwe unajua ni daktari, huyu sio daktari, hamwezi mkawa sawa. Kwa shukuru kwa kile Mungu alichokupa kukijua. Kila kitu kinakwenda kwa utashi wa Mungu. Kuna watu walitamani kuwa mapilot lakini wamekuwa ni watu wa kawaida. Kuna watu walitamani kuwa labda na kazi fulani, mameneja, wamejikuta wao ni wakulima. Kwa ninaendelea kueleza dalili za mtu aliyeathiriwa na jini na uchawi. Na kama una hizo dalili brother, fanya utakavyofanya, hutopata maisha abadan. Na utabaki unamsingizia Mungu kumpa kazi Mungu, yani unamfundisha Mungu kazi sasa. Ndio ina maana kitu ambacho hakifai. Na Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, shetani ni adui kwenu, ni adui kwetu sisi Waislamu, na tumfanye kweli kuwa ni adui. Sasa adui hawezi kukaa na wewe pakapatikana amani. Na ndio maana utakuta watu wengi wanakuwa na mashetani maskini, lakini hawajui. Dalili nyingine ni kusikia kizunguzungu, kuumwa tumbo sana kina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana kwa mtoto wa kike. Dalili nyingine ya saba, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo la ndoa. Yaani mtoto wa kike ukimwingilia anasikia maumivu makali, alafu mtoto wa kike anakuwa hana hamu hata kidogo na hisia ya tendo lile la ndoa. Dalili ya nane, kutembea vitu mwilini, anakuwa anasikia kuna vitu vinatembea mwilini. Dalili ya tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Dalili ya 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito sana. Dalili ya 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu yoyote ya kimsingi. Naomba iangalie hizi dalili kwa makini kabisa kabisa kabisa. Ukikuta una dalili hizi, shekhe, usipate shida, nipigie simu yangu tu, nitakupa tiba na inshallah utapona. Dalili ya 14, kuota ujauzito. Dalili ya 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu ya msingi. Dalili ya 12, maneno machafu kwa mwenzi wako na punde tu majuto. Dalili ya 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila ya sababu za msingi. Yaani wewe mtoto wa kike anafunga siku zake, hana ujauzito, sababu ya msingi hamna. Dalili ya 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Dalili ya 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza cheza kitu tumboni bila ujauzito. Yaani tumbo linajaa lakini wewe huna ujauzito na unasikia vitu vinacheza tumboni kama vile mama mjamzito. Na dalili ya 16, kuharibu mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu anaitisha. Yaani unaota mtu anaitisha, mimba inaharibika. Dalili ya 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Dalili ya 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Dalili ya 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, kwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Lakini mkikutana na mkeo au na mumeo, hisia ya tendo la ndoa yote inaondoka. Dalili ya 21, kujihisi unaingiliwa sio ndotoni. Yani live ya tukio unajihisi unaingiliwa, mtoto wa kike. Dalili ya 22, kutokupenda ibada na kupenda maasi. Yani una watoto, watoto wako wote wataki ibada, unapenda maasi. Hata we mwenyewe sometimes unapenda maasi. Ni kitu cha ajabu, na maasi ni kazi ya shetani. Na maana na wewe tayari unaye shetani. Dalili ya 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Dalili ya 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata unapolala, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Dalili ya 25, kukosa usingizi usiku mzito, yani unakosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi inakupita.
Yaani wewe upati usingizi, dalili ya 25 hiyo. Na ama la kinyume chake unapata usingizi mzito sana mpaka ile alfajiri inakupita. Dalili ya 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiliza hotuba ya Ijumaa, au unaposoma kwa Mkristo Biblia au kusikiliza mahubiri ya kanisani kwa Mkristo. Lakini unapotaka kusoma gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Yaani ukiingia kwenye jambo la kipuuzi hupati usingizi, lakini ukishika kitabu cha Mungu Qur'an, wewe unaanza kulala. Hii ni dalili mbaya sana kwamba una shetani wa kijini. Naomba tusikilizane vizuri. Dalili ya 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ulivyo. Yaani unakuwa na tamaa sana na unajua wewe mtu wa thamani sana, kumbe mtu wa kawaida tu. Dalili ya 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na ajipambi mbele ya mumewe. Mtoto wa kike akiwa mumewe hayupo anajipamba vizuri, mumewe akiwepo mtoto wa kike ajipambe. Hii ni dalili ya mtu aliyekuwa na jini wa mahaba. Dalili ya 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, muziki, magazeti, udaku, vipindi vya TV visivyo na maana na redio. Yaani vipindi vya TV na redio vya kishenzi wewe ndio umevishikilia. Dalili ya 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui, au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, na unatumbukia ndani ya shimo kubwa. Ukiota ndoto hizo, ukiona una dalili hizo katika dalili hizi, shekhe, fanya haraka sana kunipigia simu. Maisha yetu yanavurugwa na mashetani na wachawi, na wachawi acheni uchawi. Dalili nyingine, unaota unadumbukia shimoni na unapaa hewani. Hii ni jini moja inaitwa jinamizi jini. Dalili ya 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Dalili ya 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini. 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba yumba, ya unakuwa unapata kisunzi wanaita kwa lugha ya Kitanzania. 34, dalili kuota mtu umekufa au umeelezwa jambo ndotoni, lakini yote ni kweli, hali ya kuwa wewe ucha Mungu wa hivyo huna. Yaani mtu wewe sio mcha, sababu mcha Mungu ana kitu kinaitwa ilham. Anaweza akapewa maono mcha Mungu kwamba kesho kutakuwa na kadha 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 kadha. Lakini wewe sio mcha Mungu, ni mtu wa kawaida tu. Ucha Mungu unajijua wewe mwenyewe na Mungu wako. Kila nafsi inajijua inayotenda. Unalala unaota kitu na kweli ni wazi wewe unaye jini wa kishirikina. Nikawa ni sawa na mtu ambaye ameoa mwanamke. Alikuja rafiki yangu mmoja akasema, bwana, mke wangu ni mcha Mungu sana. Yule jamaa alikuwa mzinifu sana wallahi. Alikuwa anapenda sana wanawake. Akasema mke wake ni mcha Mungu sana. Nikamzaa ucha Mungu wake umejuaje? Akasema, bwana, kila nikienda kuzini nikirudi mke wangu Mungu anamwambia leo nimezini, na nikihonga hela, hata nikihonga $10 mke wangu anakuja kuambiwa. Nikamwambia mke wako ana shetani wa kijini, sio mcha Mungu. Sasa wako wanawake wa namna hii, wako wanaume wa namna hii. Hata maofisini watu wengi wako maofisini wa namna hii. Ana shetani anamletea mambo haya, anafikiri shetani mzuri sana, kumbe anamtengeneza, anamuingiza kwenye 18. Iko siku atakuingiza chaka. Kuota watu watishao, kuota sana nyumba za ibada hali ya wewe si mtu wa ibada. 37, kuota unafanya maharusi, unafanya mashauri na watu waliokufa. 37, kuota unafanya mashauri, au unashauriana na watu waliokufa au mizimu kwa lugha nyingine. 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi kama mnamfanyia mtu mwingine. Yaani unaota unafanyiwa wewe shughuli za mazishi. Mtu anaamka kwa bwana, yule nimeota nimekufa, nimeota ndoto mbaya sana. Hizi ni ndoto za mashetani, majini, wachawi. 39, tunaelekea ukingoni. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, yani unalawitiwa. Wanaume wengi wanaota ndoto za liwatu, wanaingiliwa kinyume na maumbile, Hatima yake mtu anakuja anajuta, amezoea, anakuwa shoga. Watu wanashangaa, yule mtoto shoga, yule shoga. Kumbe mwenzenu shoga ule, jamani, sio yeye akutaka. Mtafutieni watu wamsaidie huyu mtu. Wanawake wengine wanaota wanaingiliwa na majini, mpaka mwanamke mtoto wa kike anakuwa ukifanya tendo la ndoa mpaka umuingilie kinyume na maumbile, anatangazika pote, mwanamke yule bwana, la yule mwanamke anafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Msimcheke, sio yeye, mtafutieni watu wamsaidie. 40, kushituka mara kwa mara usingizini, unakuwa unashtuka. 41, kuibiwa pesa hata zifungwe ndani ya draw. Yaani pesa umeifunga ndani ya draw unakuta imeibiwa. Unamuuliza mtoto wako sababu sikuiba, mke wako mme wangu sikuiba, mme wako mke wangu sikuiba, familia yote sikuiba. Kinaanza kutembea kipigo nyumba nzima. Kumbe mambo haya utaumiza watoto. Njoo uelezwe ni mambo ya mashetani ya majini, ambayo kazi yao hawa viumbe ni kuwafanyia watu mazingira na mambo mabaya ya kishenzi kama haya. Kwa ndugu yangu Muislamu unayeniangalia kwa muda huu, fanya utakavyofanya, nenda utakakokwenda. Kama ukurudi kwa watu wanaojua, kwa kweli unaweza ukapata tabu sana. Kwa mimi nikuombe Sheikh Mwaipopo, nipo Tanzania kwa ajili ya watu wa dini zote na kabila zote na rika zote na jinsia zote. Hebu jipiga moyo konde, nipigie simu, nitakutumia huduma zangu kwa DHL popote ulipo, ndani ya nchi na nje ya nchi, popote ulipo nitakusaidia. Gharama utalipa na nitakusaidia. Labda jambo la mwisho niseme, dalili hizi nilizozisoma zinaashiria mtu kuwa na shetani. Sio lazima iwe uwe nazo zote, sio lazima uwe nazo zote. Hata ukiwa nazo baadhi tu, huwezi kuwa na dalili zote hizi. Hata ukiwa nazo baadhi tu, ujue wewe umeisha athirika na shetani. Shetani hana urafiki, hana ujamaa, hana mapenzi, wala hana udugu. Mimi nikuombe, nikunasihi sana ndugu yangu, chukua maamuzi. Tupigie simu, tunawasaidia watu wengi, na hapa tunaendelea kufanya tiba, na hiki ni kituo chetu kikubwa cha tiba ambazo tunafanya tiba za kisuna za kisheria. Dawa zetu tunachanganya dawa za Kiarabu, dawa za mitishamba. Taaluma hiyo Mungu ametupa. Tunaiangalia Qur'ani na kinywa cha Rasul kimetuelekeza vipi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaponisikiliza ndugu yangu, namba zetu ziko hapo chini, popote ulipo, uchawi kote upo. Wala mtu asikudanganye, Ulaya hakuna uchawi. Uongo, mchawi akimbiwi, popote anakuja tu. Kwa hiyo tupigie simu yetu iko hapo chini, napitia WhatsApp. Kwa haya machache niseme namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kunifanya mimi Muislamu na kunipa imani na yakini. Hivi tunakwenda kufanya ibada ni ya dhuhuri hapa Tanzania. Baada ya ibada inshallah tutafuata kipindi cha pili kuelezea tena madhara ya sukari, presha, vidonda vya tumbo dhidi ya mwanadamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.